Rayvanny anawezaje kununua Rolls Royce la billions of money?
Yeah. Ndo maswali yao yale. Mziki huu kweli?
Mziki huu kweli ama inakuwaje?
Yeah.
Bongo nadhani tuna changamoto moja ya kufikiria, na I think tulishawahi kuzungumza, mimi nilishawahi kusema kitu siku moja nikasema instead ya kutumia mitandao kama YouTube channel kuendelea kupromote muziki wetu na kutumia kama kipimo kutoka kibongobongo hapa, tunapaswa kuupdate
Yeah. Yeah. Yeah.
mtandao wa kuuzia nyimbo, mitandao ambayo inaleta mitonyo mingi zaidi.
Ndio.
Honestly speaking, tuna Spotify, tuna Apple Music, tuna Tidal sijui za kina Jay-Z, kuna Amazon, iko mitandao mingi sana ambayo inauza muziki, ambako msanii wewe shabiki unaweza ukaenda kule ukasikiliza na ukapata mitonyo.
Yeah. Kuna Amazon nyingi sana. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kwa mujibu wa experts wa masuala haya, wanasema YouTube channel sio sehemu ambayo, sio platform ambayo wewe msanii itakuingizia pesa nyingi sana.
Yeah. Hakika.
Hizo hizo pesa ambazo wewe unaziona nyingi kwenye YouTube channel, kuna mara tatu yake zipo kwenye Spotify, kwenye Apple na mitandao mingine. Sijui kama umenielewa mkubwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo niliwahi kushauri nikasema wasanii, wakati ambapo tunatumia huu mtandao wa YouTube kupima ukubwa wetu na mambo mengine, to organize ile panel ya wasanii wote wakubwa, tuwarithishe mashabiki zetu huu ugonjwa wa kwenda kusikiliza ngoma kwenye hiyo mitandao, kwenye hizi platform ambazo hapa tunazizungumza, which is haiwezi kuwa rahisi kwa sababu watu tayari wana mtandao wao ambao ni YouTube. Kibongobongo sana sana kwa sababu ya nguvu kubwa ya promotion ambayo wameweka Audiomack, unaona huko pia watu wanaenda kusikiliza zaidi.
Yeah.
Lakini vipi kuhusu hii mitandao mingine ambako wenzetu huko wanaokota mawe mengi sana? Sio kama umeelewa. Na mfano mtu kama Vanny Boy sasa hivi. Vanny Boy mshikaji wangu, unajua ana namba nyingi sana nje.
Yeah.
Na ndo mimi nakwambieni, yani hiyo ndo sababu ya Rayvanny kuokota pesa nyingi. Na tukileta masiara Rayvanny hapa hivi karibuni anaweza akatuburuza hapa kibongobongo hapa. Ukimtoa Simba, trust me brother, ukimtoa Diamond, Rayvanny anaweza akawepo hapo kwa sababu anauza mziki wake mwingi sana nje.
Yeah.
Ngoma ya Mama Tetema inavunja rekodi kibao tu kwa kupata stream kwenye mitandao ya Spotify na maeneo mengine.
Yeah.
Sijui kama umeelewa mkubwa.
Ndio.
Ukiangalia ngoma yake ya tena hii ya Tetema ambayo amefanya na Diamond, kuna chat zimetolewa hapa, yeye mwenyewe ameweka pia juzi, nilikuwa nimefuatilia.
Yeah.
Ndio wimbo ambao unasikilizwa zaidi kwenye mtandao wa Spotify.
Hakika.
Unampa shilingi ngapi? Una views una stream milioni 47 kwenye Spotify.
Yeah. Na ndo anaongoza upande ule.
Na ndio anaongoza yeye wa kwanza.
Yeah.
Sijui kama umeelewa. Wenzetu Nigeria, wenzetu Marekani na maeneo mengine wana namba nyingi zaidi, unakuta mtu anapiga mpaka milioni 200 huko, watu wanasikilizwa kwenye mitandao hiyo.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Zile ni pesa. Sasa kwa sababu ya ni hesabu za kimtandao ni ngumu kidogo kucalculate tukasema kwamba maybe YouTube channel wimbo wako wewe ukiuweka una uwezo wa kuingiza kiasi fulani.
Yeah.
Lakini kwa approximation ni kwamba mitandao hiyo ya kustream music inaingiza pesa nyingi kuliko hii mitandao ya kutazama, ya kuview, kwa maana ya YouTube channel. So wasanii wawekeze nguvu kubwa huko, wakati ambapo Rayvanny tunamuona ana nani huko anaendelea kufanya michongo yake, na mimi naendelea kumpongeza sana kiukweli. Lakini tukatae tukubali, Vanny Boy anatengeneza a lot of money brother kupitia hii mitandao ambayo hapa tunaizungumza.
Yeah.
So dunia istuke, Tanzania sio dunia, dunia imeshastuka. Tanzania istuke, ielewe kwamba Spotify, Apple Music, Amazon, Deezer na maeneo mengine, Audiomack, Boomplay, huko kuna pesa.
Yeah.
Na wakafanya uchunguzi wenyewe. Sitaki kusema mimi labda mtandao A ama mtandao B ndo unashika nafasi ya mwisho kwenye kuingiza pesa ama huyu unashika nafasi ya kwanza, tutaharibu biashara ya watu.
Yeah. Hakika.
Lakini mimi wito wangu, wasanii waende na wawekeze promotion kubwa kwenye hii mitandao.
Yeah.
Tuache kudanganyana hapa YouTube kwamba bwana sijui tuna trend sijui.
Imetrendi.
YouTube inapokea trending issue. Unaweza ukaenda ukafika Buguruni hapa ukafanya kitu cha ajabu, ukaenda YouTube ukatrend.
Yeah. Yeah.
Lakini Spotify ni special kwa ajili ya kusikiliza vitu, muziki pamoja na podcast. Kwa hiyo hakunaga mbambamba kule. Unavyosikilizwa ndivyo ambavyo mchuzi mwingi unaingia. Mimi kwangu ilikuwa hayo tu, na Iwe wito sasa watu wa organize.
Hakika.
Niliwahi kusema 5 list ya wasanii wakubwa Tanzania ama 6 list. Yuko Alikiba, yuko Diamond, Harmonize, yuko Rayvanny, yupo Mario, yupo Mbosso.
Mario.
Unanielewa sijui?
Yeah.
Wao ndo wana uwezo wa kuseti agenda kwenye hili taifa. Wakiona kuna haja hiyo, wakae kupitia labda kitengo kama cha BASATA, wakae chini waanze kupromote hizi album, ngoma zinavyotoka. I said twenzetu exclusive ziwe kwenye aina fulani ya mtandao ambayo yenyewe pia imekubali kushirikiana kufanya kazi na Watanzania.
Yeah, umebonga vyema sana. Na wasiweke bure. Unajua nyimbo nyingi sana za artist kutoka Bongo zipo kwenye mfumo wa bure. Yaani unaenda unasikiliza bure. Mfano unaingia Apple pale unatafuta ngoma ya fulani, ni kama kutokujiamini, hawaamini kwamba mtu anaweza kulipia ile pay per listener, wengi wanaweka bure. Napenda sana Rayvanny. Rayvanny anavunja record na anapata mikwanja kama ulivyosema, kwa sababu yeye kaweka kufuli pale. Huwezi ukaenjoy ngoma yake bure hata siku moja. Hiyo kubwa sana. Haja umegusa katika sehemu ambayo inaitwa mauzo ya mziki, yani record sales, hasa kwenye digital. Umepiga kwenye engo hiyo, engo hiyo umemalizana nayo vizuri sana. Lakini kuna wasanii pia wanaingiza mikwanja huku, lakini wao wana namna yao nyingine ya kuingiza mikwanja. Hii isiwafanye waone wao hawezi kuingiza mikwanja. Haja amebonga poa sana katika ametoa somo zuri sana kwenye upande wa digital. Mimi nakwenda kutoa katika somo katika sehemu ya, kuna sehemu zimebaki, kuna maonyesho ya mziki yani live performance, kuna mziki, kuna matumizi ya hakimiliki, lakini pia kuna brand yourself. Hapo inaingia merchandise na vitu kama hivyo. Tunaanza kupeana somo taratibu taratibu. Ikija kwenye maonyesho ya mziki, tunajua kuna wasanii ambao kiukweli hawajapata nafasi ya kutengeneza hit, na watu wala hit watengeneza mziki mzuri, mziki kuwa hit au kutokuwa hit, hiyo ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Nenda studio ukiwa na akili ya kutengeneza mziki, usiende studio ukiwa na akili ya kutengeneza hit song, itakusumbua miaka na miaka. Kuna wasanii hawajawahi kubarikiwa kupata hit song, lakini ni wakali, maperformer wazuri sana kwenye stage. Wapo wengi sana tunawajua. Mtu kama Damian Soul, ngoma zake huwaga haziendi kwa spidi hiyo, lakini ni performer mkali sana kuwahi kutokea hapa Tanzania. Ana kijiji chake, ana show zake ambazo akifika hapo anakiwasha kinoma noma. Mwingine pia Wakazi watu wanamsemaga sana mtandaoni, bwana huyu jamaa hajawahi kutengeneza hit na vitu kama hivyo, lakini haikushtui kumuona Wakazi kwenye majukwaa makubwa kila siku. Inawezekana kweli Mungu hajambariki kutengeneza hit song kubwa, lakini kabarikiwa kuwa performer mzuri sana wa hip hop. Ndio maana anatokea sana kwenye majukwaa makubwa ya hip hop, na hapo ndipo anapotengeneza mtonyo wake kupitia live performance, na yuko serious sana. Ukimwona kwenye Sauti za Busara zile, kwenye hip hop asilia anaga mchezo kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu yake kwenye live performance. Lakini pia msanii unaweza kutengeneza pesa kupitia wewe tu, yani kupitia brand yako na merchandise. Hii maana yake nini? Unaweza kutengeneza merchandise mbalimbali, t-shirt, kofia, hoods na vitu kama hivyo, ukaviuza ukapata mikonja yako. Lakini pia wewe tu ulivyo, watu wanaweza kutumia makampuni mbalimbali kama brand ukajiuza. Hujawahi kuona kuna msanii yeye unamsikia sana tu kwenye jingo za matangazo, lakini ngoma zake kama uzisikii sana. Ushakutana na wasanii hivyo haja kwenye matangazo anatisha sana. Manake ni kwamba yeye kaamua sehemu yake kupiga mikwanja iwe hiyo. Kwa hiyo msanii usijilimit. Muziki una pesa nyingi sana, una sehemu nyingi sana za kupiga pesa. Leo tumegusa sehemu tatu. Haja kagusa kwenye digital, kaelezea vizuri sana. Mimi nimegusa katika engo ya live performance. Isikushtue wala isikuumize kuona kwamba haufanyi vizuri wala haufanyi poa kama kutengeneza hit, lakini kwenye live performance kuna majukwaa ambayo ukipanda wewe inakuwa ni maumivu, na kuna watu na wanaishi humo na wanaenjoy maisha yao katika era hiyo. Nimetoa mfano mtu kama Damian Soul, mtu kama Wakazi, kweli mnamsema hana hit na vitu kama hivyo, lakini mwenyewe anakuambia naishi poa na kusanya mikonjo yangu kutokana mimi nimeamua nitapata mikonjo yangu kupitia live performance na nimewekeza pia. Heshima nyingi sana kwa washikaji zetu ambao mmeamua kutengeneza brand na merchandise na vitu kama hivyo. Mtu kama Juma Jux, yeye anatisha sana kwenye eneo hilo. Kwa hiyo mziki usikulimit, keki ni kubwa sana. Wewe fanya mziki kama ni msanii, kama ni una pesa zako unataka kumweka juu ya msanii, basi amini kwamba kuna njia nyingi sana za hiyo pesa kurudi. Kuna wasanii wengine pia kupitia hati miliki zao tu wanapata mikwanja. Aliimba wimbo wake, huo wimbo wake maybe unatumika kwenye vitu mbalimbali, filamu na vitu kama hivyo, bado anaendelea kupata mikwanja yake. Kwa hiyo keki ni kubwa sana, kuna namna nyingi sana za kupata mikwanja ya mziki, lakini kubwa zaidi ambayo sasa hivi dunia inaitazama ni upande wa digital. Wekeza nguvu sana kwenye digital, huko itakulipa. TikTok challenge na vitu kama hivyo, usiogope kuweka mkwanja. Mara nyingi sana pesa inarudi baada ya kuweka pesa. Sikudanganye mtu, mziki unahitaji pesa.
Kiukweli mimi ni ule mtu ambaye simpagi moyo msanii. Haja kwenye sura hili. Anakuja msanii, brother mimi sina kitu lakini nataka nifike eneo fulani, unaambia bro, tusidanganyane. Mziki unahitaji pesa. Lazima uweke mkwanja ndipo mikwanja yako irudi. La sivyo utakuwa ni mtu wa stress. Mbona naimba sana vitu vyangu haviendi? Unaimba lakini ufanye promotion, unaimba lakini mitandao yako ipo doro, unaimba lakini video zako si kali, production yako si kali. Sasa tunakusikiliza vipi wewe? Weka pesa, pesa itarudi. Tuna mziki haudanganyi. Wanakwambia siku hizi, zamani ilikuwa hips don't lie. Siku hizi number never lie. Tuishie huko bwana.
Number never lie, sure.
Azidanganyi ndugu yangu.
Eh bana, sawa.
Yeah.
Wamekuelewa, wamekusikia, au sio?
Ndio.
So tunatakiwa tutoe pesa hapa.
Kika.
Tulikuwa tumemtaja Rayvanny pale na nikasema kwamba watu wasishangae Rayvanny siku moja kutajwa kuwa bilionea kwa sababu njia yake ni nyeupe na njia yake inaonekana na anafahamu mitandao exactly ya kupiga mkwanja.
Yeah. Hakika.
As I said, Tetema iko ndo namba moja kwa kusikilizwa zaidi kuwa streamed kwenye mtandao wa Spotify, ina watu milioni 47 ambao wameitazama.
Yeah.
Lakini Rayvanny anaendelea kuvunja rekodi mbalimbali kwenye mataifa ya nje huko, na ni kwa sababu tu kuna njia, kuna upande amechagua kuupita.
Kweli.
Sasa ukienda ukifanya mziki nje ya nchi, manake favor yake ni kwamba unapata mtonyo mwingi sana kwenye streaming platform ambako huko watu wameshawekeza vya kutosha sana ile misingi ya wasanii kupata pesa.
Mkwanja.
So nikasema hata mimi tusishangae tena kuona Rayvanny labda anashusha hapa bwana Lamborghini latest kabisa inaingia Dar es Salaam, inaingia Bongo kama ambavyo ameishusha Rolls Royce, kwa sababu kuna hizo pesa.
Yeah.
Tetema ukiachana hii ambayo amefanya na Diamond, kuna zile na kina Maluma ambazo zimepiga namba nyingi sana, sio YouTube, sio kwenye hizo streaming platform. Kwa hiyo jamaa anacheza vizuri hapo, na ni wito kwa wasanii wengine wote ambao wanatamani kupata hiki ambacho jamaa anakipata, wawekeze kwenye streaming platform.
Yeah.
Hiyo AB, ukitazama record mbalimbali ambazo Rayvanny anazivunja bwana Codax, mimi kuna wakati naona kama kobe fulani amepandishwa juu ya mti hivi.
Wewe. Kwamba muda wote chali.
Asipojishikilia anaanguka. Na hii naizungumza kwa kishikaji kabisa, nazungumza kwa ajili ya kujenga.
Yeah. Yeah.
Msanii namba moja pekee mwenye tuzo ya BET Tanzania, it's okay, tunafahamu ni Rayvanny Vanny Boy.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini vile vile ndo msanii wa kwanza kuperform MTV EMA, it's okay.
Yeah. Yeah.
Vanny Boy ndo msanii wa kwanza kufikisha wasikilizaji milioni 100 kwenye mtandao wa Boomplay, kama ambavyo nimetoka kuelezea mwanzo pale juu ya hizi streaming platform ambazo jamaa anazitumia, it's okay.
Yeah. Yeah. Yeah.
Msanii wa kwanza mwenye wimbo unaosikilizwa zaidi Spotify milioni 47, Tetema yuko pamoja na Diamond Platnumz, it's okay.
Yeah. Yeah.
Na hiyo ni kwa mujibu wa Chart Tanzania, umeelewa eh?
Yeah. Yeah.
Lakini ukijaribu kuangalia, ukitazama vizuri pia namna ambavyo Vanny Boy amepinduka this time around na Oma Matetema ambaye ameshirikisha wakina dada wale kina Nora Fatehi kutoka India pale, unaona vitu vingi vimefanywa kwenye akaunti zingine sio za kwake. Kwa hiyo hizo milioni, hizo streaming, hizo views ambazo anazipata nyingi kiasi hiko, manake ingekuwa kwenye akaunti yake yeye perfect kabisa, mimi ningesema sina mashaka naye, lakini kwa sababu kuna tagi la watu sehemu, la watu fulani huko nyuma, itafika wakati asipowekeza nguvu kubwa pamoja na kujiandaa kwa maandalizi mazuri kutokea hapa alipo, ipo siku tutaona sasa anatoa ngoma hata milioni 30 haifiki kwenye mtandao wa YouTube ndani ya miezi mitatu, ndani ya miezi minne, kwa sababu amerudi kwenye uhalisia. Kwa hiyo muda huu anapaswa kuwekeza akili na maarifa zaidi kwenye kuendea mafanikio mengine makubwa zaidi kutokea hapa. Na ukizingatia tayari tunamuandika kwa ukubwa. Kwa mimi natamani sana tuendelee kumwandika hivi hivi Vanny Boy, hata once anapokuja na project zingine, ukiachana na hizo T-Series YouTube channel ambazo zina watu kibao kule kule India, watu milioni 300. Kwa hiyo haya mafanikio na hizi sifa anazopewa azipokee, lakini asizifurahie. Iwe challenge kwake kuona kesho anapinduka vipi, ndugu yangu Vanny Boy. Lakini vile vile nilikuwa na ushauri kwa ndugu yangu Lavalava.
Unajua, kabla tujaenda kwa Lavalava mzee wangu, nilikuwa najaribu kufikiria kitu hapa. Umeshauri vizuri kuhusu Rayvanny kidogo kwamba kwa nini asifurahie ushindi wake.
Auogope zaidi ya kufurahia, kwa sababu kuna kesho. Yaani unajua ukiwa na leo, ukiwa na shilingi milioni 50 usiku wa leo, unapaswa kuwa Ndio maana wengi wanakuwa wanapata stress ya kuona na uwezo wa kuzalisha milioni 100 nyingine, milioni 200 nyingine, kwa sababu hivi vitu vyote vinatokea kwake ndo mara ya kwanza.
Yeah.
Yaani ingekuwa ndo kawaida yake, una relax kwa sababu unajua tayari game nimeiweza. Hizi ngoma zina uploadiwa kwenye YouTube channel ya T-Series kama ambavyo nimesema. Ni Wahindi. So kila siku ata-upload kule. Hizi rekodi zitaendelea kuvunjwa hivyo.
Na haja pia mimi nakuelewa, lakini kwa upande wangu mimi najaribu tu kuweka kwamba hii pia kuwekwa pale pia iheshimiwe, kwa sababu wale watu pia wana quality ya kitu ambacho nakitaka. Rayvanny ameweza kufanya kitu kwenye quality ambayo T-Series ameweza kuupload. Ukifuatilia hawa watu ni watu ambao wanabase sana kwenye quality na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama angefanya kawaida kawaida, hata hao T-Series pia wasingekubali kufanya naye kazi.
Kwamba kuna msanii ambaye kwa level ya Rayvanny anaweza akafanya kitu cha kawaida ambacho T-Series hawezi kuupload.
Tuheshimu hiyo pia. Yaani leo hii hakuna mtu ambaye hapendi kuja T-Series, mzee wangu.
Yani mimi swali langu, hoja yangu mimi nimekuelewa.
Imagine, yeah.
Kuna msanii mwenye kwa level ya Rayvanny ambaye anafanya kitu akiwezi kupostiwa pale, kuuploadiwa pale T-Series.
Ndio maana tunasemaje haja kwa hakuna mtu ambaye hatamani kufika pale.
Hayupo. Ndio maana mimi nilianza kupongeza ujue.
Hakuna mtu ambaye hatamani kufika pale. Na kitendo cha kufika pale tu na kuupload kazi zako, kwa sababu imagine wana upload, nimefuatilia kidogo ile account kama ulivyocheki na wewe, unaona movies za wale majiant pale India ndo zimewekwa pale.
Sawa.
Na imagine wako hapo na wanafanya vitu vikubwa sana.
Zaidi ya miaka 30 inatumika.
Kwa hiyo hawawezi leo from nowhere wakachukua mtu ambaye anamuona hana ushawishi, mtu wa kawaida, kazi yake haina ushawishi, wakaiweka kwenye YouTube yao, itakuwa ni kujidogosha. Mpaka hapo itoshe kusema hiyo pia Rayvanny ameafford kuwa pale pia, tuheshimu tu hiyo haja pia, au?
Mbona nilishapongeza?
Yeah.
Yani mimi nilishapongeza hiyo.
Ila asifurahie sana.
Yani imstress aone hilo ni tatizo.
Kama yani unajaribu kusema kama mfano mtu katengeneza hit song, utafurahia afu itafika sehemu sasa kaa chini anza kufikiria narudi vipi.
Trust me brother. Man, narudi vipi? Yani huo ndo ulikuwa msingi wangu mimi.
Yeah, I got you.
Kwamba tunampongeza, tushampongeza mara nyingi, lakini kuna kesho.
Yeah. Nakuja vipi sasa baada ya kutrendi duniani, narudi vipi tena, nibaki tu hapo kama mwanetu Jaiva na kautaka.
Yes. Narudi vipi? Ilikuwa hilo. Umenelewa sasa? Mpaka leo inamsumbua. Dakika chache sana ni kwamba Lavalava afahamu wanawahitaji watu aina ya kina Suma Mnazaleti kwa game ilipofikia. Game inataka makelele, watu wa kuzungumzwa na wasanii wakubwa wengi. Ukiangalia series yao, hao wanao watu wa aina hiyo. Ukienda kwa Diamond yuko Baba Levo, ukienda kwa Alikiba kuna Bwana Mwijaku pale, msemaji mwenyewe anajiita mzungumzaji. Watu wa kelele nyingi. Kikifanyika hiki huyu atazungumza, kesho tunaondoka mjini. Konde Boy alikuwa na baadhi ya watu, naona wengi sasa hivi naona amepoa yeye mwenyewe, kwa hiyo hata wale watu hawamzunguki tena. Vanny Boy ana mtu kama Mr Pimbi, naye alikuwa ndo michezo yake ya kumzungumza. Kwa hiyo wakati Bwana Suma Mnazaleti alipojitokeza kusema yeye msemaji wa Bite Gang, nilitamani sana Lavalava ampokee na amshikilie, na ikiwezekana kuna wakati mwingine kwa sababu ni biashara, basi watu hao hata wapewe pesa walipwe kabisa, yani hiyo haikatazwi. Na nimeona sasa after time Mnazaleti alienda mbali zaidi, akawa anazungumza vitu ambavyo pengine vingeleta contradiction kidogo kwa upande ambako alitoka kule WCB, na kuna maneno alikuwa anaongea kama vile anamvunjia heshima hivi Platnumz. Nilipenda kauli yake ya kutoa angalizo la kauli ambazo anazitoa, lakini hakupaswa kumzuia moja kwa moja kwamba sio msemaji wa Bite Gang. Game inataka vitu vya namna hiyo, na ukizingatia sasa hivi Lavalava yupo kwenye wakati wa kupevuka kwenye muziki, anahitaji watu zaidi, anahitaji kelele nyingi ili watu waendelee kumzingatia, EP endelee kufanya vizuri, atengeneze loyal fans ambao kesho na kesho kutwa hata akitoa ngoma mbovu watu watampenda tu, na ndivyo ambavyo wasanii wengine wameweza kufanikiwa. Kwa hiyo wala usishangae kumwona Baba Levo anaachwa na Diamond kuongea, labda Alikiba anamwacha nani Mwijaku kuzungumza mambo yake, ni kwa sababu game imefika kwenye engo kama hiyo. Kwa hiyo ulikuwa ushauri wangu real quick kwa Lavalava, amtumie Suma Mnazaleti kwa maslahi na amkumbatie, aone muziki unaenda hivyo, japo tu kuwe na mipaka ya kutogombanisha watu wengine, kama ambavyo kuna hiyo contradiction iliyotokea kati ya Baba Levo pamoja na Mbosso ikimuhusisha Diamond ambaye ndo CEO na alikuwa amewatoa.
Bena umebonga vizuri sana. Lakini ukipita pia kwenye page ya Suma, speaking about Mnyamwezi Mnazaleti, Suma Mnazaleti ni yule msanii ambaye kiukweli nataka nirudishe nyuma kidogo. Bana Suma kiukweli alitengeneza heshima kubwa sana. Kiukweli.
Kati kati ya Lunduno ile ya moto kabisa kina Nikki Mbishi kina nani, alipiga vesi kali kwenye ngoma ya Hisia. Suma Mnazaleti alitoka Sako Kobako kwenye Agano Jipya na Stamina. Ana ngoma yake ambayo aliyovunja vibaya sana Mexicana la Kafela kipindi kile. Kwa hiyo kwenye hip hop tayari Suma ametengeneza heshima kubwa sana. Napenda anachokifanya alichoamua kukifanya sasa hivi, lakini asijisahau pia kwenye kazi zake. Bado na wale royal fans ambao wanamtamani kumsikia Suma wa kipindi kile. Ukipita kwenye komenti zake utanoti hicho kitu. Kuna mtu kaandika hivi, ndio huyu ndio yule Suma yule wa Hisia wa kipindi kile wa Lunduno. Kwa hiyo fanya maunyama yako kama kawaida, kama umeamua kuwa msemaji, hakuna mtu ambaye anaingilia vitu kama hivyo. Ni kitu poa sana, lakini usijisahau pia kwenye game yako. Suma wewe ni mnyama sana kuliko ambavyo watu wanakufikiria.
Noma sana. Screenshot ya Zao Shabani, after that DM inafuata. Tarumbeta linapigwa sana hapa.
Mdomo wa bata wewe.
Very soon, yeah.
Hii flavor noma.